Kwa nini uko na glass mbili hapo? Si niliacha ukifanya homework?
Yeah.
Woo! Huyu ni nani? Nani huyu ako kwa nyumba yangu Njoro?
Jessica.
Ati nani?
Jessica.
Wewe. Wewe ni nani? Nauliza huyu ni nani? Na anafanya nini kwa nyumba? Toka hapa.
Mom, mom, ni Jessica.
Sitaki. Kwani wewe nauliza?
Mom, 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 no, mom, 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 oshiki, tulikuwa tunafanya homework.
Hii ni bubu hawezi ongea. Wewe unaitwa nani? Kwenu ni wapi? Eh? Toka hapa kwa nyumba yangu kabla nifungulie huko.
Mom, mom, tulikuwa tunafanya homework.
Toka. Enda. Enda.
Mom, oh, you understand? Tulikuwa tunafanya homework.
Njoro, unasikiaje?
Na nasikia
Unamaanisha aje?
niko nadhania nauliza sababu niko na hii kitu kwa kichwa.
Hapana, nauliza mwili, unasikia aje?
Uchungu.
Uchungu? Umepewa madawa ya uchungu?
I think mlinipatia pole pole.
Naelewa, naelewa. Hapana, pia sisi kazi ngumu.
Sina nguvu.
Niulize, mara ya mwisho ulienda choo lini?
Vile nilitandikwa.
Hapo hapo. Kwa nyumba.
Hapo hapo.
He. Roho iko upande gani yako? Unajua kulingana vile huko hata roho inaweza kuwa imehama.
Mi hata sijui.
Kuangalia vizuri. Mpaka ulitembelewa ambako ukatembelewa na majirani vizuri. Sasa kulingana vile iko, unaendelea matibabu vizuri na tutakuruhusu tu uende nyumbani.
Nyumbani. Nataka kukaa hapa.
Kwani umesikia hii ni nasari? Tutakuruhusu uende, alafu nitakuandikia madawa kadhaa, alafu tutakuachilia uende nyumbani. Sawa?
Ni lazima niende.
Lazima uende kwenyu, lazima tu. Hatuwezi ishi hapa. Tunakuja tunakusondeka, alafu unarudi nyumbani. Kuna watu wamekuja kukutembelea?
Sawa. Sijui.
Hakuna?
Sijui.
Angalia. Mama na baba Njoro.
Ndio. Njoro.
Ngoja ni mimi na
Ayayayaya. Unajisikiaje?
Mbaya.
wewe ndio rafiki yake, ndugu yake.
Mimi ni babake. Sikai kama babake?
Unakaa ndugu yake.
Mimi ndio babake, mimi ndio babake.
Wewe ndio baba yake, eh?
Mzazi.
Njoo kofia ikufananishi baba yake. Msichana, wewe ndio dadake.
Sasa daktari, wacha tuheshimiane. Mimi si dada yake, mimi ni mamake mzazi. Mimi ndio nimezaa Njoro.
Hey, mimi naitwa Dr. Alfred. Mimi ndio mkubwa wa surgeon huku, neurosurgeon. Na unavyoangalia kijana yako tumemsondeka. Tulifungua kichwa.
Kichwa?
Wacha wafungue kichwa. Hiyo kichwa yake vile mlifungua mliona nini? Sababu hii kichwa yake naonaka kama inakuaga na kitu huko ndani. Kitu imemea.
Hatukupata mimea huko, lakini tuliunda kichwa.
Anakuaga na waya zingine huko, mimi naona kama zimekatika, ako na shoti baya sana. Sasa afadhali kama mlifungua kichwa, afadhali mkuwe mlitengeneza hizo waya sababu hata sijui.
Mama Njoro, huu sio wakati wa kutengeneza waya na shoti. Huku ni hospitali. Eh? Wacha tu apewe matibabu, apate nafuu, aende nyumbani.
Sasa ako aje?
Alafu unajua mtoto si gari, tutaunda waya. Lakini swali niulize, Njoro, ni nini kuliendaje? Alichotwa na gari ya moshi?
Kwani huyu ameletwa hapa na dhambi yake. Ni dhambi yake imefanya kuwa hapa kwa hospitali, amelazwa kwa hospitali.
Kwani aliiba kura?
Wachana na huyu, ile vile amefanya, amekuja hata siwezi eleza. Yeye anajua, anaamini. Si unajua ile ilikuleta hapa? Si unajua ulikuwa umeleta Jessica, sijui Jessica, sijui Jerry kwa nyumba yangu?
Eh?
Alinichapa nikifanya homework na jana.
Nani alikuchapa ukifanya homework? Homework gani hiyo?
Mama, kwani mtoto akifanya?
Daktari, tupatie tu ripoti ya huyu mtoto, wacha ni mimi nitadeal na yeye kivyangu. Nipatie tu ripoti.
Swali ni
Bora tu ako hai, si ako hai? Huyu ni mtoto, nampenda sana Njoro. Ni vile tu kichwa yake ni gumu sana. Afadhali ni mapenzi lakini si ya mama, mapenzi ya Jessica, mwambie akuelezee.
mapenzi ilifanya hivi?
Ilikuwa homework ya Mr. Balachi.
Mr. Nani?
Balachi.
Huyo alikuwa hapo?
Unamuona wapi? Hata huo Jessica walikuwa wanafanya homework na yeye, kwani ako kwa hii hospitali, si ako kwao nyumbani? Si uachana na huyu mtoto, ni uongo ako naye. Anajua vile alifanya. Yeye anajua.
Mzee.
Hmm?
Hata wewe ulikuwa hapo?
Ah, hapana, sikuweko. Kama ningekuweko, angekuwa na kaa mbaya kuliko hii. Hii ni kazi ya mtu mmoja. Wacha tuseme ni kazi ya mamake peke yake.
Umesema ni kazi ya...
Ni hii kazi ya mikono yangu.
Ya Mama Njoro.
Mimi ndio nilimleta kwa hii dunia na mimi naweza hata mtoa. Mimi ndio nilimzaa.
Mama Njoro.
Unajua mama, kulingana na vile niliona huyu kijana nilidhani amepigwa na watu wa mjengo na watu wa kutoa mawe Kwale. Kulingana na vile mikono iko, kichwa.
Wachana. Hii hata ni kazi, hii ilikuwa kazi ya kupitia pitia. Hata siku nimemmalizia, ndio akakuja akachukuliwa na hizo gari za ambulance hapo, sijui nani na hao waliwaita, sijui ni hao neighbors wangu wako na udaku ndio walimuitia hizo ambulance. Ningewachiliwa nimalizie na yeye huyu, tungekuwa tunaongea story nyingine.
Mama Njoro. Mama Njoro. Hapana ongea namna hiyo.
Haya, wacha basi daktari tu, haya sawa.
Hapana ongea namna hiyo. Wacha mtoto atibiwe, mtoto aende nyumbani.
Mi lakini mi nampenda. Nampenda tu Njoro, lakini tabia yake ndio si, hata tabia yake ndio mi siwezani naye. Sijui.
Baba Njoro, mimi maneno ya mama na vita sipendi.
Mm?
Kama hii ndio maneno.
Lakini
Hii ni mapenzi ya mama kwa mtoto.
mwenyewe najua anampenda, lakini ile kazi amemfanyia.
Sasa anaumwa na wapi? Ni wapi kuko na shida sasa? Kwani mnampatia ni nini sasa mnampatia? Mnapatia Njoro?
Mama, tunampa maji.
Si maji anakunywaga maji, hata naweza mpatia maji kwa nyumba.
Kulingana na vita, huyu mtoto maji yenye anakunywa na damu hata hatuwezi ongea.
Mumemweka damu?
Kulingana na vile mtoto anakunywa hii damu,
Si nilikuwa nimemgoga tu kidogo kidogo, sasa damu ni ya nini mnaenda kuniekelea hadhara, alafu nimpatie bill kubwa hapa ati mnaweka mtoto damu. Ni ya nini damu?
si hadhara. Huyu mtoto anakunywa damu ni kama Judea Siswa na chai. Unajua Waluya na chai, anakunywa kukunywa hiyo damu hivyo.
Sasa huyu na hata sikuona mimi ako na damu nyingi. Alikuwa na damu kidogo tu hapo kwa kichwa, miguu yote pia alikuwa na damu tu kidogo. Sasa hiyo damu ndio imefanya muende mpatie damu nyingine hapa. Na maji, hata maji naweza mpatia. Mimi niko na maji nyingi, hata niko na ile tangi kubwa nilinunua na chama ya wamama.
Mama Njoro, Mama Njoro, we sio daktari.
Naweza mpatia maji.
Si ulifanya kazi yako? Wacha daktari afanye kazi yake.
Haya basi ammalizie tumpeleke nyumbani tu.
Sasa umefikisha wapi daktari?
Tunaenda na yeye leo.
Kulingana vile tumemwangalia, tumemfanyia surgery ya 40 hours.
40 hours.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja huyu, kichwa, miguu, mikono.
Kwani
Unaangalia hata huu mkono kuna vile mifupa.
Bado mkono iko.
Hii mfupa tunaitanga kwa kizungu diaphragm.
Sikuwa naifeel.
Hii ni ile ilivunjika kidogo. Sijui alianguka kwa kokoto.
Nini ingine imevunjika isipokuwa kichwa na hiyo mkono?
Kuna vile mbavu upande hii. Si wewe nimeguza, ni yeye.
Wewe vumilia, wewe ni mwanaume. Una shida upi ukigabagaba hapa nini?
Mama Njoro, si uliniambia tu ati mchapa chapa hivi kidogo kidogo.
Ilikuwa kupitia kupitia, mimi hata hii kazi sikuwa nimemalizia. Ni vile alienda hapo kuitiwa, sijui nani alimuitia hapo. Sijui ni mama Kinyanjui alienda kuita ambulance hapo.
Ai, hapa Mama Njoro siwezi amini.
Sasa babu na mkono na kichwa ndio imefanya hapa akue hapa na apatiwe damu na afanyiwe surgery ya masaa 40.
Na kichwa sana, kichwa sana, kichwa sana.
Hiyo kichwa ni afadhali. Hata kama ningejua hii kazi mnaweza nifanyia kitambo, singeshinda nikimgusa. Ningemleta tu vizuri niwaambie fungueni hii kichwa ya Njoro, mtoe ni nini, muangalie ni nini iko na shida. Sababu mimi huyu mtoto, mimi huyu hata sijui. Hata afadhali ningejua mnaweza fanya hiyo kazi bila kumguza. Ningemleta tu vizuri kama anatembea.
Lakini
Lakini hata saa hizi Mama Njoro hujui kama wamerekebisha. Kwa hivyo wacha tu ikae namna hiyo.
Ndio naomba wakuwe wamerekebisha.
tumerekebisha mzee, tumerekebisha kichwa.
Umesikia? Hakuna kunisumbua tena kama mko hapo na dada yako. Kichwa hata dada yake nitakuletea daktari. Niko na dada yake anaangalia, inakaa kama anaangalia hiyo side vizuri nikiangalia. Nitakuletea mumfungue kichwa hata yeye mwangalie kama ni nini inamea huko. Pengine ako na dudu huko ndani inawaumauma. Sababu hawawezi sikiza. Hakuna kitu tabia hawa watoto waeshike na waelewe. Si masomo, si mambo ya wavulana, si mambo ya wasichana, si waachie kazi kwa nyumba wafanye.
Mama Njoro, hatukuja msomo hapa.
Haya basi tumaliziwe.
Hatukuja msomo.
Sasa
Si nakwambia Njoro ameumia.
Haya, lakini si avumilie, si yeye ni mwanaume.
Haya, endelea daktari.
lakini nimesikia hata dadake kama ako hali hii mumulete haraka.
Tutamleta kama anatembea, hata sijamgusa huyo, nitakuletea. Ndio huyo tufungue kichwa na mapema.
Daktari, hapana, msichana yuko sawa, hajaguswa, yeye ako sawa.
Mimi nimeona huyu daktari ni mzuri. Unaona anafungua kichwa. Mimi hata si kichwa nilikuwa nimegonga tu kidogo. Amefungua kichwa na akaangalia shida iko wapi. Si wache tulete hata Lina afunguliwe kichwa.
Mama Njoro,
Gonga kidogo.
Eh? Kazi rahisi ndio sisi na wazazi kama wazazi, kazi yetu ikuwe nyepesi kidogo.
Mama Njoro, Mama Njoro, hiyo reasoning yako sio mzuri.
Mama, umeaitandika wezi?
Mimi najua.
Nilidhani amepigwa mwizi, nilidhani huyu mtoto ni mwizi ama aliiba kura za Kabogo.
Hapana.
Daktari, daktari, kwenda kujua instead kuwekewa dawa nikiwa nyumbani, kama naweza kunywa Ribena
Nakwambia huyu hakuna hata vile amechapwa. Isikia, no aigua riu, no aigua.
Sasa mama,
Hakuna hasara ingine unatupeleka, utaenda kukunywa maji ya mto.
kuna madawa nimemwandikia. Nitamwandikia Panadol, nitamwandikia headaches juu ya kichwa.
Si Panadol na headaches ni kazi moja?
Wacha apatiwe dawa zote Baba Njoro, aende apone.
Okay.
Apone kabisa. Tukae chini tuongee hii mambo.
Mzee, mimi ndio daktari.
Pole.
Nitamupea headaches. Alafu kuna vile nataka, kuna kitu ingine mtamnunulia kwa duka inaitwa kangumu. Huyu mtoto anafaa apewe hiyo akae ngumu vizuri. Hiyo inaitwa kaa ngumu.
Kama kitu yote itamsaidia, wewe tuambie.
Kale kakeki.
Kuna ile ngumu.
Hata hiyo anahitaji.
na chai.
Ndiye akae ngumu mwanaume ni kukaa strong.
Ah, okay. Hapo nimekuelewa daktari.
Alafu sasa chakula hawa anakula breakfast. Hizi dawa na meza before akule, alafu anakula breakfast mzuri. Chakula cha asubuhi.
Lakini usiweke vitu nyingi sana hapo, vitu zingine. Hawa watoto hata nawalisha vizuri sana. Hakuna watoto kwa kijiji yetu yote wanalishwa vizuri kama hawa. Kila asubuhi wako doma, wako gwashe kila asubuhi. Saa 7 wakienda shule wanabeba hata watakabeba kasnaki kingine hapo. Hata hiyo kagumu wamekula miaka nyingi sana. Ni vile juzi niliwaambia wakuli kagumu tena, sababu wanakula hiyo kagumu, wanaenda shule, wanaanguka mitihani yote, wananiletea report form nyingine hapo inakaa baya. Nikasema hakuna kubeba snack kwenda shule. Atakuwa anakuja nyumbani anakula githeri.
Daktari wacha nikuulize, anaweza kukula hii madawa for breakfast?
Tuache kumpatia chakula ndio apone haraka.
Akule madawa.
Mama, haiwezi wezekana.
Oh, okay.
Mzee, hiyo ni ngumu.
Si mumpatie hizi dawa zote, si mnampatia hizi vitu, si mumpatie yote hii mnamweka huku mumpatie. Nyumbani akikuja akuja afanye kazi nyingine. Ile kazi imemngojea kwa nyumba huyu. Kwanza kama huko ziko hapa hazijaipikiwa kutoka akuje kwa hospitali, afadhali atoke.
Hata kulingana vile yako kazi hataweza kuwa akifanya. Tunamweka off duty.
Atafanya nini?
Mama Njoro, mtoto ameumia.
Haya basi atibiwe twende na yeye kama anatoka. Anatoka lini?
Hizo dawa apewe 2 mara 2, moja asubuhi moja jioni, na headaches apewe 2 mara 3.
Sasa hizo dawa ni za kichwa.
Kuna ya kichwa, alafu viungo, na kuna ingine painkiller.
Zile za kichwa za kutengeneza kichwa ikuje laini, tupatie nyingi nigawie dadake.
Hapana, hizo ni zake peke yake mama.
Na si shida ni moja.
Huwezi pea mtu dawa isiyo yake.
Si shida ni moja. Si wacha tutibu wote wawili na tutapatiwa bilo hapa kubwa refu hivi.
Mama Njoro, nakwambia Mtoto ameumia. Wacha kwanza atengenezwe, akitengenezwa tukienda nyumbani hiyo ingine tunaweza ongea tukifika nyumbani.
Haya, ni atengenezwe.
Saa hizo dawa
Na kwani amefura.
ndahakikisha nimestamp pale kwa nini? Kwa pharmacy. Alafu masaa ya wageni iko karibu kuisha.
Okay.
Ndawacha muangalie.
Okay.
Mkiwa na swali, ofisi yangu iko chini hapo kidogo. Mkitoka mnaweza niuliza.
Haya.
Asante sana daktari.
Ulisema unaitwa daktari, unaitwa
Asante.
Dr.
nani?
Alfred, Dr.
Okay, asante sana.
Alfred. Mimi ndio mkubwa wa neuro hapa.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Tumeshukuru.
Lakini mama, tafadhali hiyo
Asante sana daktari.
Wewe usijali daktari.
tusaidie.
Nitaongea na yeye, nitaongea na yeye.
Usijali. Wewe tuachie hiyo kazi ya nyumba.
Mzee,
Wewe fanya kazi yako, sisi tuachie kazi ya kulea.
mzee, hakikisha, hakikisha.
Nitahakikisha.
Asante sana.
Tuachie kazi ya kulea, wewe achana na hiyo ingine.
Asante sana.
Njoro. Eh? Sasa umeona vile umejiletea shida wewe? Eh?
Pole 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 pole.
Hata hataki kuguswa. Eh? Hii shida yote ni wewe umejiletea. Jessica ukimleta kwa nyumba yangu, ulikuwa unajua vile ulikuwa unafanya. Unajua mile mara yote nimekuambia sitaki kusikia hapa. Na unanidanganya hapo unafanya homework na uko na wasichana umeficha chini ya meza.
Mama Njoro, maziwa ikimwagika haiwezi zoeleka.
Eh. Hii tutazoea.
Hatuwezi rudi huko nyuma tena.
Hii tutajua vile tutafanya na hii maziwa tutaweka afadhali tungeekelea kwa jiko kama ni hivyo. Eh? Sasa angalia, sasa unatuletea hasara ingine, hata pesa sasa tutalipishwa hapa, hata tutujui tunapatiwa bili ya pesa ngapi? Eh? Na umelala hapa hata mambo zako sasa nyumbani haziendelei. Eh? Kwani una shida ukimfunika nini?
Acha nimfunike.
Eh?
Mtoto ameumia.
Hajaumia sana. Si umesikia tu ni hii mkono imevunjika, hii bavu na kichwa.
Amesema
Nini ingine na hii miguu mbili ati amevunjika. Nini nyingine?
kwani mwili ni nini?
Si roho yake bado inapiga. Uoni hata anaongea. Huyu hata hakuna vile amegongwa sana.
Lakini nikuulize Njoro, mtoto wa kiume huwezi tandikwa kama umekaa hapo.
Baba
Unatoroka.
Unataka kumwambia nichape?
Hapana.
alinitega alafu akanipiga
Nani?
Akakutega.
nikijaribu kutoroka.
Unatoroka kabisa. Eh? Yenyewe unatoroka.
Wacha nikuelezee vizuri. Wacha tu niwaelezee. Hata ukirudi nyumbani uende ulete msichana ingine. Si juzi ulikuwa umeandikwa jeli, sasa ende ulete jeli nikuonyeshe. Wacha hapo wamekupatia wakakuweka ICU.
Mama Njoro,
Watakaoteremsha kwa ile karumu iko huko chini, ile inasikiaga inakuaga na giza. Huko ndio utapelekwa.
Mama Njoro, mambo ya wasichana hapana, leta huku. Wacha mtoto atibiwe kwanza.
Basi atibi. Si basi wacha amaliziwe. Eh? Uko na uchungu ama unasikia umekula? Eh? Nilikuwa nimekuletea hata kasupa hapa, kwa hivyo utakuwa tu utakuwa sawa. Sioni kama uko na shida nyingi. Eh? Hizi ukipatiwa zote hizi utakuwa uko vizuri, utapona. Shida yako yote itakuwa imeisha. Sioni kama uko ni mbaya. Na unaona hata uliletwa hospitali ya pesa nyingi, uliletwa private. Eh? Na wache kushinda ukituangalia, mtu anafungaga macho kama saizi uliko huku na uombe. Ujiombe. Wewe nimekufunza kuomba.
Mama Njoro, Mama Njoro, teremka kidogo, teremka kidogo.
Ujiombe. Ah.
Eh?
Na wewe Baba John nimekwambia hawa watoto hawa
Hapana, si unaona saa hizi
tukiweka mshipi chini.
ukianza kupandisha nini sukari na majani ishuke.
Ah, wacha tafadhali ishuke. Sababu huyu hawa tukikaa na hao hapa ati alafu tuseme ati mshipi tutaweka chini, ndio utaona mambo. Hawa. Niliwaambia mimi hata urefuke ufike huko mbinguni huko. Kama bado mimi ndio mama yako, hiyo ni ile kazi nilipatiwa kama mzazi. Eh.
Sasa nikuulize Mama Njoro, pesa ya bill.
Eh? Si utalipa. Sasa unaanza kuniuliza mambo ya bili na utoa pesa za kulipa bill wapi?
Kwani mimi nilimtandika?
Eh? Pesa za bill Baba John inafanyaga kazi. Hiyo mahindi nauza hapo na hata juzi sijanunuliwa ndio nitaenda kulipa.
Kama nitalipa bill, nitamutandika.
Eh. Alafu si afadhali mtandike. Eh, afadhali utandike eh.
Nitamutandika. Hapana Njoro, pumzika.
Hmm? Lakini ni ujue vizuri sana. Ujue hii shida yote wewe ndio umejiletea. Mimi sikukuchapa, mimi nilikuwa nachapa dhambi yako itoke kwa hii kichwa yako. Na hata ni vizuri vile wamefungua hiyo kichwa sababu eh? Hiyo kichwa yako ile mambo inakuanga naye. Najua walitoa kitu inatembea huko, iko hai huko. Huko walitoa kitu huko. Kama sio mende, sijui ni nini, sababu hiyo kichwa yako iwezi kuwa kichwa yako inakuanga hivyo tu Njoro. Na kazi yako tu ni kunikasirisha, unafanya mambo mengine hata sielewi. Eh?
Alright, yeah, start walking around that part.
Yaani unafanya hivi, una shida hapa, ugatinda guku, na no ngũringe, na royo haha. Ona ũka ũragĩthiĩ na kũu ndũcoke haha ũmwarĩrie. Aria.
Atiriri Njoro, eh? Sasa nikuulize,
Gũkũ guoko no kuoya igũrũ gũkũ. Ndũgũ.
Rĩkĩhona.
Hii ndio ulisema ujui kama uko naye.
Sisikii hata.
Oh.
Ĩkĩmũtwe gĩkĩ mũtwe rĩ.
Mama, unaniumiza.
Na ndarĩ audio na igua kĩgambire na gĩtirĩ audio.
Daktari!
Nĩ ũgwĩta nanga. Nona ici ciothe ciaraheo ici.
Daktari!
Ici nĩcio ikũmũteithia ũkona mũtwe gũkũ ũguo. Ĩni.
Daktari!
Kaingira.
Nona yoka ĩkaingĩrĩra haha.
Habari zenyu?
Mzuri.
Nimesikia nikiitwa.
Alikuwa ananifinya.
Mama, msiguze kijana.
Sasa unaambia daktari tunafinya nini? Si tunaangalia.
Mama, pole pole, nilikwambia mtoto ashughulikiwe.
Sasa hata haiguzwa kwani amekuwa nini?
Sasa masaa wageni imeisha. Lakini ndamuachilia saa 11. Muende naye nyumbani. Muna taxi?
Tuko na gari, Baba Njoro anakuwaga na kakari kangine hapo kamezeeka, lakini ni kasuri katatupeleka.
Oh, hiyo
Ikisukumwa inaendaga vizuri sana.
oh, hiyo.
Bora usukume kwa mteremko.
Simaanishi sukuma na namaanisha gari.
Eh? Oh, gari, okay.
Yeah. Sasa kuna kitu moja nimesahau. Huyu mtoto anahitaji chakula ingine. Kuna hii ya kuongeza damu tunaita Ribena. Ribena apewe.
Hiyo hatuwezi shida tukinunua.
Ribena hainunuliki.
Wacha nitamnunulia maini ya kule. Hakuna mambo ya Ribena. Si unataka tu kitu ya kuweka damu kwa mwili? Hata nitamnunulia maini. Kuna niko na
Na nyama choma.
Mama,
unakula nyama choma unakula.
Nyama choma.
Unaitishia nyama choma wapi?
Njoro, uko na shida gani?
Ndio nipone.
Nyama choma
Ndio nipone.
Upone wapi? Hakuna nyama choma.
na Ribena.
sasa tutaenda na nyinyi kwa ofisi yangu mu sign makaratasi ya kumtoa hapa, mkilipa bill alafu tutaonana.
Ehe. Okay.
Asante sana.
Okay, sawa sawa.
Sasa wewe
Njoro,
Njoro, Njoro,
ujivumilie.
Njoro, baki salama, utapona.
pumzika, pumzika tu.
Na ujivumilie, si kukaa hapo na shida kila mtu akigusa na hapa.
Tutaonana Njoro.
Unasikia? Mwanaume ni kujikaza, ujikase. Haya, na sasa nyinyi watu mko huku pia. Sasa nataka kuwauliza jameni, hii kazi yetu tunaona tunafanya huku na kina Njoro. Mnajua mimi ni Mama Kali. Nataka msubscribe hapa chini. Kila mtu usubscribe. Ndio unione siku ingine. Kukosa hivyo, mtiranyona rĩngĩ. Haya. Acha niachane na nyinyi. Sikuji next week kama hamsubscribe. Subscribe ndio nikuje.